TV.
UWT safi. Mama Samia je?
Safi sana. Unashindwa kuweka sana.
Haya, turudie bibi alichokisema. Mama Samia safi.
Sana.
Kwa niaba ya walimu na wanafunzi wa shule ya msingi Msufini, naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa UWT kata ya Ndala kwa kuweza kututembelea, kwa kuweza kushirikiana na mheshimiwa diwani kwa ajili ya unga. Tunasema asante sana. Pale ambapo mmetoa, Mungu akawarudishie zaidi na zaidi. Zaidi ya hicho, naona leo kwa muda mchache tu mmeona kazi ambayo tunaipitia. Nyie ni jeshi kubwa, sisi hapa tuko walimu 11 tu. Na waga tunafanya kazi kila siku ambayo nyie mmeifanya. Kwa hiyo cha msingi naomba mtuombee. Pale ambapo mnaona kuna kasoro, tufikieni, tushauriane. Naomba huko nyumbani mkaongee na wazazi, hiki kitu kiwe endelevu. Na pia naombeni mtusaidie kwa wale ambao mna uwezo kuweza kufika kufanya kitu kama hiki, kwa sababu kuna watoto ambao wanaishi kwenye mazingira magumu. Hata kama tukikubaliana kuchanga 1500, kuna baadhi ya familia hawawezi. Sasa haileti picha, wengine wamechanga wanakunywa, wengine hawanywi, na ndio kinachotokea. Kwa sababu tukisema wanywe wote waliochanga na ambao hawajachanga, waga hatufiki mwezi. Ina maana unga unafanya nini? Unaisha. Sasa unakuta kweli mtoto hata usiku wa jana wanakunywa waliochanga. Huyo mtoto anategemea ukirudi darasani mwalimu Sauni kumfundisha ataelewa kweli? Hawezi kuelewa. Ina maana tunabagua watoto. Lakini nani anasababisha tubague watoto? Kwa hiyo naombeni mtusaidie. Yaani nadhani hili zoezi lingekuwa linafanyika kila siku, kungekuwa hakuna mtoto mtoro. Unaona leo watu walivyochangamka. Leo wamechangamka. Leo wamechangamka. Kwa hiyo kwa niaba ya walimu na wanafunzi, naombeni mbarikiwe sana. Karibuni shule ya msingi Msufini, tutaendelea kujifunza kwenu na mbarikiwe sana na sana na sana na sana. Watu wa darasa la sita, hawa ni la saba yetu wa mwakani. Nimewachagua kwa niaba ya wanafunzi wengine ili tuweze kujumuika nao, maana wale wengine ni wadogo, tumeongezwa kanyagana na vitu vingine. Tunaelewa mchango Mama Samia nao anaotupatia. Msufini tulikuwa na upungufu wa madarasa, lakini ametujengea madarasa matatu. Kwa mara ya kwanza watoto wa shule ya msingi Msufini wanasoma kwenye madarasa yenye vioo na vigae. Tunafahamu anachokifanya na bado tuna matumaini makubwa kwake. Tunaamini ataendelea kutuongezea walimu wa kutosha, kwa sababu madarasa bila walimu hakuna kitu ambacho kitaweza kufanyika. Kwa hiyo tunaelewa mchango wenu kwenye vikao vyenu, naomba mtufikishie salamu. Mwenyekiti wa UWT, naomba unifikishie salamu kwa mheshimiwa diwani, mwambie tunatambua ushirikiano wake katika shule ya msingi Msufini na Mungu ambariki sana. Asanteni sana.
Malula TV, we believe in change.